Kila siku ukiletewa kesi za watu wawili usisikilize upande mmoja, sikiliza pande mbili ndio uweze kujua makosa yako wapi. Waweza letewa kesi na mtu aliyotangulia ukamlaumu yule wa kwanza, kumbe yule wa kwanza akija akizungumza na wewe ukaona huyu aloleta kesi kumbe ndiye afaa kuuliwa haswa kulingamana na matatizo yalivyokuwa. Kwa hiyo kila siku ukiletewa kesi, hata na watoto nyumbani, ukiletewa kesi na mmoja usimhukumu yule ambaye kwamba hayuko. Mwambie marhaban sam'an wa ta'a, nimesikia mazungumzo yako, kama ni kweli hivyo ulivyozungumza basi ni makosa, lakini mtafute na yule wa pili naye ufanye nini? Umsikilize, kisha uwaweke wote wawili, kila mmoja aongee mbele ya mwenzake. Hapo ndio utapata kujua ukweli uko wapi. Na hayo ni makosa ambayo kwamba hufanyika sana katika maisha. Mtu hupelekewa kesi na mtu akaanza kuhukumu, akatukana, akasema ile namjua mimi yule ni mujrim yule. Ndio aweza kuwa ni mujrim, lakini kumbe siku hiyo hakuwa mujrim. Hajuaje? Kwa sababu kila kaida ina mustathnayati zake na kila jambo laweza kutokezea nadir. Huyu bwana ni mujrim, kila siku twamjua sisi, lakini sio kwamba yeye ni mujrim. Ukiletewa kesi na mtu kwamba mujrim amenifanya jambo fulani, ukainuka ukaondoka mhukumu yule mujrim, la, haifai hivyo katika sheria ya Kiislamu. Ukiwa wewe ni mhukumu au ukiwa wewe ni jaji au ukiwa wewe ni kadhi, hufai kusikiliza kesi upande mmoja, lazima usikilize pande zote. Kwa hiyo msichana wako akikupigia simu, baba, mimi leo sikupata nafaka yangu, baba, mimi leo sikupewa haki zangu, mwambie mwanangu pole, lakini pengine kuna sababu ya kutokupewa. Ni nini? Ah, baba, mimi sikumfanya kitu. Mwambie marhaba, nasikia kwamba hukumfanya kitu. Sasa wewe kama mzazi uliokuwa na akili sawa sawa, inua simu mpigie mwanao, mkweo, haya baba, mbona nasikia jambo fulani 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 fulani. Sasa ndio usikie mashtaka hapa. Ah, baba, mimi siwezi kukuambia maneno mengine, lakini ningekuwa naweza kuambia ningekuwa nishakwambia, kwa sababu mambo mengine ni ya kutia haya. Sasa wewe kama mzazi utakuwa ushafanya nini? Ushafahamu kwamba bwana jana alifanya nini, alinyimwa haki zake. So hapo ndo unaweza kuhukumu kesi ya wanandoa wawili ama ya watoto wawili ama ya wanashida wanavita wawili. Ni haki yake mwanamke kwenda kutaka faskhi ya nikah wakati inapokuwa mwanamume amekuwa hawezi kumpatia nafaka yake. Unaweza ukalala ukiwa tajiri, ukiamka umekuwa maskini, na unaweza ukalala ukiwa maskini, ukiamka umekuwa tajiri. Ikifika katika hali kama hii, mwanamke ana uwezo wa kutaka kuivunja ndoa kama ile, anakwenda kwa kadhi, aende aeleze kwamba mimi mume wangu hawezi tena kuniangalia, kwa hiyo mimi nataka nini? Nataka talaka yangu. Kadhi akisha kupelekewa kesi kama ile, hafai kumwambia mwanamke haya, maadamu ni hivyo, karatasi yako hii hapa, shika uende zako na nini na talaka yako. Huyo si kadhi, huyo ni mtu ambaye kwamba haelewi. Tumetaja sasa hivi kwamba hufai kusikiliza kesi ya mtu mmoja. Juzi tumepata mashtaka hapa, mwanamume ankuja anieleza, anambia ustadhi, mimi mke wangu tumekhtalifiana, ametoka amesafiri, ameenda zake, akija amenikujia na karatasi ya nini, ya talaka, eti yashapewa talaka. Nikamwambia kuna kesi yoyote ambayo kwamba wewe umesikilizwa na kadhi? Anambia la. Namuuliza kuna mtu yoyote alikupigia simu kukuuliza chochote? Anambia la. Nikamwambia hiyo si faskhi, nenda na mke wako ukaishi naye kama nani? Kama mke. Hapa anasema kwamba haifai kadhi kupeana faskhi kwa mwanamke mpaka athibitishe kwamba mwanamume amekuwa kweli hawezi kufanya nini? Kutoa nafaka ya mwanamke. Na mwanamume unapokuwa imethibitishwa kwamba wewe ni mu'sir, huwezi tena kutoa nafaka, sheria inasema kadhi inafaa au kadhi anafaa ampe huyu mwanamume siku ngapi? Siku tatu. Haya bwana, nenda kaangalie baina ya leo na kesho. Al-Khafidhu Rafi' ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ulivyokuwa tajiri umelala umekuwa maskini, naenda ukalale maskini leo, pengine asubuhi ukiamka utakuwa tajiri. Kwa hiyo anapawa imhal, yumhal ila thalathati ayami, siku tatu anapewa. Sio wewe umekwenda umepewa habari kwamba bwana, mimi bwana kadhi, mimi nimekuja mume wangu haniangalii, mume wangu yanipiga, mume wangu halali na mimi, kwa hiyo mimi naomba talaka yangu. Ah, pole sana wewe, kutoka leo tarehe fulani, huyu bwana wako anaitwa nani? Anaitwa fulani bin fulani, nimekuachisha mke wako, kutoka leo si mke wako. Huu ni ujinga na ujahili. Na kadhi yoyote ambaye kwamba atathubutu kwamba amefanya kitu kama hicho, anafaa ashtakiwe, atiwe ndani jela, sio kuachishwa kazi, kwa Sababu haya mambo yana sheria zake, haya mambo yana mikakati yake, na sheria ya Mwenyezi Mungu inapokwenda mpaka ukapewa wewe katika mikono yako, fahamu umepewa jukumu kubwa. Sio kwamba eti wewe utumie akili yako. Sheria ya Mwenyezi Mungu haitumii akili. Sheria ya Mwenyezi Mungu inatumia nusus. Lazima uwe na intibaha ya hali ya juu, lazima uwe na ilmu ya hali ya juu ndio uweze kufanya mambo ambayo yanafungamana na sheria. Haya, tumalizie hicho kisa nilichotolea. Huyu bwana mke wake amekuja nyumbani na karatasi ya talaka, kwa bwana, mimi nishafanya nini? Nishaachishwa, wewe si mume wangu. Ule bwana alipokuja namuuliza, hebu nionyeshe hicho cheti alichopewa mke wako. Akinionyesha, naona cheti kimeandikwa jina la mtu ambaye mimi namjua. Nikamwambia bwana, mimi namjua. Yule bwana akapiga simu kwa mke wake pale, mimi nikachukua simu kuzungumza na yule mke wake. Namwambia, haya bibi, vipi hali, salama? Namwambia huyu ambaye kwamba jina lake liko katika hichi cheti ndiye uliokwenda kwake? Anambia la. Ehe, ni nani? Anambia mimi nilikwenda kwa ustadhi fulani mahali fulani. Huyo ustadhi ndiye akanambia subiri. Ustadhi akaenda, akirudi akamletea cheti kwamba wewe ushafanya nini? Ushaachwa. Mnaona ujinga unavyoendelea? Mnaona matatizo yanayokuwa katika ulimwengu? Mimi nimeshangaa sana na kisa kama hichi. Yaani mwanamke ameachishwa mume. Mwanamke hakuonana na kadhi wala mume wake hakuonana na kadhi. Mwanamke ameachishwa mume wake kutoka kwa mwalimu wa madrasa. Mwanamke ameachishwa mume wake kutoka kwa mwalimu wa madrasa, amepeleka kesi kwa mwalimu wa madrasa. Mwalimu wa madrasa amemwambia subiri bwana, wewe kesho njoo. Akaenda kesho, amempatia nini? Amempatia cheti chako cha kuachwa. Ndio ingekuwa dini namna hii, nani angebakia na mke? Sisi sote ingekuwa tushaachishwa. Ingekuwa hakuna mwenye mke wala hakuna mwenye mume, wanaume wote wangekuwa wameachwa. Lakini haya mambo yana sheria zake na yana mikakati yake, lazima yafuatiliwe kama ilivyo. Kwa hiyo tupenda kutoa nasaha kwa mashekhe ambao kwamba hawafahamu dini na wanaoitwa mashekhe, wakae na hadhari sana na kuchezea sheria na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheria na dini hazichezewi, wala mambo ya sheria na haswa mambo ya ndoa hayaendi namna hii. Kila kitu kina sheria zake na kila kitu kina mikakati yake. Wewe kama mwalimu wa madrasa, nani alokupa uwezo kwenda kuchukua cheti cha kumletea mwanamke kwamba umeachwa? Umetoa wapi sheria hii? Umetoa wapi uwezo huu? Wacha wewe mwalimu wa madrasa, hata kadhi mwenyewe hawezi kutoa cheti akampatia mwanamke, nenda, mimi nishakuachisha mume wako, na hali ya kuwa hukujua lolote linaloendelea katika wanandoa wawili hawa. Kwa hiyo hapa ningependa kusema kuna makosa ya watu wawili, kama itaswihi kuwa kadhia imeenda hivi kama alivyosema huyu mwalimu. Ikiwa mwalimu ameweza kwenda kuzungumza na kadhi ambaye amepewa kazi au jina la marriage officer, ikiwa mwalimu amefanya kitu kama hichi, mwalimu amefanya makosa na atachukua madhambi, japokuwa ndoa tumeregesha sisi kulingana na sheria na nusus ni kwamba mwanamke hakuachika. Mimi nimemwambia yule mwanamume, nenda ukalale na mke wako, yule mwanamke hakuachika, hakuna talaka hii. Umefahamu eh? Na huyu kadhi ambayo kwamba jina liko katika cheti ambayo imeandikwa kwa jina lake, kama huyu kadhi pia amefanya kisa hiki ni kweli, huyu anafaa achukuliwe hatua. Kwanza achukuliwe, apelekwe mahakamani, ashtakiwe, akisha kutoka ambiwe haya, huna marriage certificate wala huna chochote, kwa sababu huyu ni soga, huyu ni jahil, haelewi wala hafahamu. Dini ya Mwenyezi Mungu na sheria ya Mwenyezi Mungu haiendi namna hii.